Karibu katika awamu nyingine ya vipindi vyetu. Kwa muda mrefu hatujakuwa na vipindi, lakini alhamdulillah kwa sababu tumerudi tena, na nitazidi kukupa vipindi ambavyo vitakusaidia katika kujiandaa kwako katika mitihani yako ya kila siku. Nataka nianze msururu wa viunganishi, na nitakuwa nikifundisha viunganishi awamu moja baada ya nyingine, taratibu, hatua baada ya hatua, ili ukaweze kuvifahamu viunganishi na ukavitumie jinsi inavyotakikana. Katika mitihani ya kitaifa viunganishi vimetainiwa sana. Kwenye viasho utavikuta viunganishi. Nambari ya 16 mpaka 30 utapata maswali ya viunganishi. Hata kwenye ufahamu viunganishi vinatumika. Hivyo basi, kama mwanafunzi ambaye ungependa Kiswahili, unahitaji ufahamu viunganishi na ujue jinsi ya kuvitumia ifaavyo, ili ukaweze kupatana na maswali na kuyakomoa inavyotakikana. Kwa hivyo katika awamu yetu ya leo nitakuwa nikizungumzia viunganishi hasa vya kujumlisha. Viunganishi ni maneno ambayo huunganisha neno moja na jingine, ama huunganisha wazo na wazo jingine. Unaweza kuwa na wazo moja ukaliwasilisha mbele ya watu, ukataka kuongezea wazo jingine. Inakuwa ni bora zaidi ukaweze kutumia viunganishi. Na katika awamu yetu ya leo nitazungumzia viunganishi vya kujumlisha. Viunganishi vya kujumlisha pia huitwa viunganishi vya kuongezea. Viunganishi vya kuongezea ama ni viunganishi vya kujumlisha. Una wazo, unataka ukaongeze wazo jingine, hivyo basi itakulazimu ukatumie viunganishi vya kuongezea, ama ukipenda utaviita viunganishi vya kujumlisha. Iwapo una mawazo mengi tofauti na ungependa kuyaweka pamoja katika insha ama katika mazungumzo yako ama katika hotuba yako, una vipengele tofauti ambavyo ungependa kuvizungumzia, itakulazimu ukaweze kutumia baadhi ya viunganishi, hasa viunganishi ambavyo vinaitwa viunganishi vya kujumlisha. Ukiangalia ubaoni nina mifano ya viunganishi vya kujumlisha. Kiunganishi kama pia, kiunganishi na, pamoja na. Hakuna kiunganishi ambacho kinaitwa pamoja. Kiunganishi ni pamoja na, lazima ichukue hiyo na. Tunazungumzia fauka ya, tunazungumzia licha ya, japo kiunganishi fauka ya kinaweza kuwa na matumizi zaidi ya moja. Hivyo basi usikilazimishe kwamba ni kiunganishi cha kujumlisha pekee, kinatumika kutoa maana nyingine zaidi tofauti na kuongezea mawazo ama kuongezea hoja. Licha ya, tuna kiunganishi zaidi ya. Kiunganishi zaidi ya mara nyingi vinachukua au unganifu, uchungane navyo. Tuna kiunganishi juu ya. Wanafunzi wengi wanapoona kiunganishi juu ya wanafikiria ni kihusishi. Tuna kihusishi na tuna kiunganishi juu ya. Kiunganishi juu ya kinatumika kuongeza mawazo. Ushazungumzia wazo fulani, ungependa ukaongezee wazo jingine, una uhuru wa kutumia kiunganishi juu ya. Tuna kiunganishi mbali na, na wanafunzi wengi huchanganyikiwa kati ya kiunganishi mbali na na kiunganishi bali. Kiunganishi bali ni tofauti sana na kiunganishi mbali na. Mbali na matumizi yake ni kujumlisha, ama kwa lugha rahisi kuongezea mawazo baada ya mengine, lakini kiunganishi bali kinatumika kutofautisha mawazo. Hivyo basi unapotaka kutumia kiunganishi mbali na, Usifanye makosa ukatumia kiunganishi bali. Watahini wengi wanapotaka kiunganishi mbali kwenye majibu watakupa kiunganishi bali ili ukaweze kuchanganyikiwa. Ni juu yako ukaweze kupata tofauti na ukakitumie ifaavyo. Kiunganishi isitoshe, kiunganishi aidha, kiunganishi vile vile. Hivi hapa ni baadhi ya viunganishi vya kujumlisha ambavyo vinatumika sana. Una hoja ungependa kuongeza nyingine. Nikupe mfano. Unataka kuandika insha ya maelezo kuhusu athari za dawa za kulevya, ama unataka kuandika insha ya maelezo kuhusu umuhimu wa misitu. Utapata kwamba misitu ina manufaa mengi, umuhimu wake ni mwingi, na vipengele ambavyo utataka kuvizungumzia ni vipengele tofauti. Misitu ni kivutio cha watalii, hiyo ni hoja tofauti na misitu kama kivutio cha mvua. Hizi ni hoja mbili tofauti na misitu kama makazi ya wanyama. Iwapo ungependa kuunganisha hoja hizi tatu katika insha yako, maana yake pengine kwenye aya moja utataka sana kuangazia misitu kama kivutio cha watalii na ukaeleze na kufafanua kwa undani jinsi misitu inavyovutia watalii. Unapoanza aya ya pili ambapo unataka kuangazia misitu kama chanzo cha miito ama kivutio cha mvua kwa mfano, hizi aya mbili itabidi uziunganishe kwa kutumia viunganishi vya kujumlisha ama tunaviita kwa lugha rahisi viunganishi vya kuongezea. Kwa hivyo unapoanza aya hii ya pili, ambapo aya ya kwanza umezungumzia kivutio cha watalii, aya ya pili unataka kuzungumzia misitu kama kivutio cha mvua, inakuwa ni bora zaidi, inakuwa ni aali zaidi ukaanze aya hii ya pili kwa kutumia viunganishi vya kujumlisha. Unapoanza aya ya pili kwa kiunganishi cha kujumlisha, unakuwa umeunganisha wazo la aya ya pili na wazo la awali lile ambalo umelizungumzia katika aya ya kwanza. Hivyo basi unapoandika sana sana insha za maelezo, insha za hotuba, insha hizi mbili unapoziandika kama mtahiniwa, inakuwa ni vizuri ukajiami kwa viunganishi vya kujumlisha ama viunganishi vya kuongezea. Vinafanya mtiririko wa mawazo yako unakuwa bora zaidi, kwa sababu insha za hotuba kuna vipengele tofauti ambavyo utakuwa ukiviangazia. Hivyo basi unapoleta hoja zako ambazo ni tofauti katika kila aya na hoja tofauti tofauti, inakuwa ni vizuri unganisha mawazo yako katika aya tofauti kwa kutumia viunganishi vya kujumlisha. Hivyo basi kazi yako itakuwa rahisi, mtiririko wako utakuwa bora. Yule ambaye anasahihisha insha yako ataipata insha yako ikitiririka vizuri na itakuwa ni insha ya kuvutia. Watahini wengi wanapotaini insha za hotuba, nitakuja nikuandalie vipindi kuhusu insha za hotuba. Insha za hotuba wanataini sana viunganishi vya kujumlisha. Una hoja tofauti na je, unaziunganisha ipasavyo ili zikawe na mtiririko? Hizi ni baadhi ya hoja ambazo unahitaji ukazimiliki katika mazungumzo yako, katika uandishi wako, na kazi yako itakuwa nzuri. Hivyo basi tunaviita viunganishi vya kujumlisha, vinatumika kuunganisha mawazo, kuunganisha maneno ama kuunganisha hoja ambazo ni tofauti, lakini unataka uzilete katika muktadha mmoja ama uzilete katika mazungumzo yale yale, utatumia viunganishi vya kujumlisha. Mara nyingi vitumie mwanzoni mwa aya, sana sana kama ni insha za hotuba ama ni insha za maelezo ambazo una hoja tofauti.
Iwapo kuna kipengele ambacho unakizungumzia na ungependa kuongezea kipengele kingine, kama una hoja unaizungumzia na vile vile ungependa kuongezea hoja nyingine, kiunganishi mwafaka ambacho unastahili kukitumia ni kiunganishi cha kujumlisha. Na viunganishi hivi vyote hapa unapovitumia vinakuwa vinakubalika katika uandishi wa insha, katika mazungumzo ambayo yanastahili. Hivyo basi ukavinakili mahali, ukafanya mazoezi ya kuvitumia katika mazungumzo yako ya kila siku, ukafanya mazoezi ya kuvitumia katika uandishi wako wa insha, na muda si muda kazi yako itaimarika. Natumai kwamba umefaidika hata kama ni kidogo. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kulike, ikiwezekana unaweza kuachilia comment yako. Waambie na wengine vipindi hivi, zidi kushare na wengine ambao ni wanafunzi hasa, wakaweze kunufaika, wakaweze kufaidika zaidi. Na nitazidi kukuandalia vipindi tofauti vya viunganishi, maana mada hii ni pana na wanafunzi wengi wanaiogopa kuiona kama ni mada ngumu, japo ni mada rahisi ambayo unahitaji uizamie, unahitaji ukaivalie njuga na ukaishughulikie kwa utulivu fulani. Ni mada ambayo inaeleweka na itakufaa. Kumbuka, viunganishi vinatainiwa sana katika mitihani ya kitaifa, hivyo basi huna budi ila kuvishughulikia ipasavyo. Hadi wakati nitakuandalia kipindi kingine, na kutakia kila laheri. Kuwa na wakati mwema.